Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England hatimaye siku ya leo inacheza mchezo dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la Chelsea katika mchezo wa English Premier League ama Premier League. Tunaona kuna mchezaji wa Kitanzania anaocheza katika klabu ya soka ya Aston Villa hapa, tukienda kumwongelea Mbwana Ally Samatta. Hatimaye siku ya leo ameweza kuanzia benchi tena ikiwa ni mwendelezo. Tunaona mchezaji huyu katika mechi dhidi ya Sheffield Wednesday aliweza tena kuanzia benchi, na siku ya leo dhidi ya Chelsea basi Mbwana Ally Samatta anaweza kuanzia benchi. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Aston Villa ambapo golini leo ni Nyland, namba 2 ni Konsa, namba 3 ni House, namba 4 ni Mingi, namba 5 ni Targett. Alafu namba 6 leo ni McGinn, namba 7 ni Douglas Luiz, namba 8 ni Hornina, namba 9 ni El Ghazi, namba 10 ni Davis, alafu namba 11 ni team captain Jack Grealish. Alafu kwa upande wa wachezaji wa akiba basi kuna golikipa namba 2 Pepe Reina, kuna El Mohamed, kuna Taylor, kuna Nakamba, kuna Jota, kuna Trezeguet, kuna Shaw, kuna Boja na kuna Mbwana Ally Samatta. Mbwana Ally Samatta ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini England. Tunamwona mpaka sasa hivi ameweza kufunga goli moja katika ligi hiyo ikiwa tu amecheza mechi chache, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanang'aa sana. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako, unashauri vipi kutokana na Mbwana Ally Samatta kuanzia benchi ikiwa ni mechi ya pili na timu ya Aston Villa inakamata nafasi ya 18 katika kuburuza mkia kule katika hatihati za kushuka daraja. Tuambie unamshauri vipi Mbwana Samatta kwa kuanzia benchi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe pia utani notification kwa ajili ya kupata updates kutokea hapa Top 5 Media. Asante, bye bye.